Watu wamechanganyikiwa kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao tunao, wengi wao ni kama hawana mwelekeo, wengi wao ni kama hawana msimamo. Ukishakuwa kiongozi, unafaa uwe kiongozi ambaye ana msimamo. Unatangaza msimamo mapema, sio kwamba unarukaruka kama panya. Leo uko sijui wapi, leo uko sijui kwa Munyoro, kesho uko government. Lazima uwe mtu ambaye una msimamo. Unaona? Piga siasa ambayo siku moja itakuwezesha uwe na maisha mazuri katika maisha mwako. Sio kwamba siasa ambayo sasa kama angalia sasa hii Bwana Onyonka. Onyonka ni seneta wa Kisii ambaye aliweza kuchaguliwa na chama cha sio ODM. Onyonka alichaguliwa na ODM kweli? Bwana Onyonka alichaguliwa na chama cha ODM, yeye ndiye seneta wa Kisii. Ukiangalia Bwana Onyonka leo hii yale maneno anayozungumzia ni tofauti na sana. Yale maneno anayozungumzia ni tofauti na sana. Bwana Onyonka yeye aliweza kuchaguliwa kama seneta wa Kisii kupitia chama cha ODM. Leo amegeuka, yale maneno anayozungumzia ni kwamba yeye anazungumzia Matiang'i. Inhali Matiang'i mwenyewe hana chama. Sawa. Sawa. Matiang'i ni kiongozi ambaye ameteuliwa hivi majuzi. Matiang'i ni kibaraka cha Uhuru Muigai Kenyatta. Yeye anataka kiti cha urais inhali yeye mwenyewe hana chama. Hana chama. Onyonka anamuunga mkono sababu ni kabila yake. Yeye anamuunga mkono kwa sababu ni Mkisii mwenzake. Kwa hivyo ile siku ambayo tutaacha siasa ya ukabila ndio siku ambayo tutakuwa na mwelekeo katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu hii siasa ya kuyumbayumba, nimeona hata hapa hivi kuna vijana wengi ambao wamechanganyikiwa. Mtu anazungumza leo, amezungumza mpaka umemsikiza kwa makini sana vile anavyozungumza. Ikifika kesho unasikia anaongea kwingine. Sasa unashangaa huyu mtu kama hati sasa wewe unarukaruka hivyo, alafu ukienda pale nyumbani kwako unajiita baba fulani. Hata mnanishangaza tena sana. Lazima uwe kiongozi ambaye ana msimamo, kiongozi ambaye anajielewa, kiongozi ambaye anajua ni nini unayotafuta katika maishani mwako. Usiwe mtu ambaye anazungumza leo umezungumza hii, kesho umezungumza, yani haujielewi. Hiyo ni siasa ambayo haitakusaidia katika maishani mwako, kwa sababu hiyo ni siasa ya kujitakia makuu. Siasa ni siasa ambayo siku moja utajilaumu mwenyewe. Tukiangalia hao nominated huyu mama, mimi hata nimeona kwamba hao viongozi hao siku hizi ni kama nominated MPs hawana kazi vile, hata ni kama women rep ni kama walichukua usukani yao, kwa sababu siku hizi hata hakuna mtu, sijawahi sikia, unasikia kwamba hapa kuna mama mmoja anaitwa Karen, sijui Karen Nyamu. Karen hata haijulikani kazi gani anayofanya. Kazi yake ni kuonekana tu kwenye social media. Kuonekana kwenye social media, lakini hata kwenye bunge sijawahi sikia kwamba Karen Nyamu amefanya hivi na hivi. Asikiki. Yale ambayo unaweza sikia ni mambo ya kuruka hapa na pale na wanaume. Sisi tunasema hivi kwamba lazima tuwe watu ambao wanajielewa. Ukija hapa piga siasa ambayo itakuwezesha uwe na maisha mazuri. Usije hapa kufurahishana, kuzungumza siasa ambayo haiwezi kukusaidia. Na msimamo, hakunanga kitu kizuri kama msimamo. Msimamo ni muhimu tena sana. Hata siku moja, siku zijazo utapata heshima kubwa sana ambayo pengine haungepewa kwingine. Kwa hivyo ukishakuwa na siasa ya msimamo, basi mimi naona kwamba utakuwa mtu wa maana tena sana. Kwa sababu vijana wenzangu na washauri tena sana, uchaguzi unayokuja, mimi nawaomba kwa heshima na taadhima, wewe hata unafaa ujiangalie. 10,000 ama 20,000 Umekuwa na 20,000 mara ngapi na je na sahii hauna? Umekuwa na pesa, umekuwa na laki, lakini kwa sababu pesa ni maua na maisha imezidi. Tulia bwana, pesa imezidi.
Oria, Oria, give him time tafadhali.
Kitu ambayo tunafaa tufanye ni kwamba lazima tujue ni viongozi aina gani ambao tunawachagua.
Kuwe na order, ndio maana hapa mbele tutakangi watu.
Hatuwezi kuwa tunachagua viongozi ambao ni vigeu vigeu. Mtu kama Onyonka, wewe unafaa uwekwe kwenye nini?
Patieni.
Kuna hii panel ya ODM ambayo unafaa uwekwe pale disciplinary nini committee, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umechaguliwa na chama cha ODM, alafu sasa leo unampigia mwenzako debe kwa sababu ni kabila yako, unampigia Mheshimiwa Matiang'i. Matiang'i mwenyewe hajijui yuko katika chama gani, hajajua ni chama gani ambacho atasimama nayo, huku anaambiwa kwamba wanamtaka ni chama cha Jubilee.
Songa nyuma tafadhali. Songa huko kwenye watu wako tafadhali.
Kule kwengine inasemekana kwamba kule Kisii kuna chama sijui ambayo inajiita vipi.
Nifanye kazi yetu miaka yetu ina
Kwa hivyo tunataka hivi, mtu yeyote ambaye amedeclare kwamba yuko opposition, declare uko opposition na zungumza lugha ya opposition.
wewe toka tu, achana na wengine. Songa nyuma.
Kama uko government, zungumza lugha ya government. Hii mambo ya kuruka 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 kama panya hapa na pale, siku moja utastukia uko mahali pabaya, utastukia uko ndani na utajipata ukiwa peke yako. Hakuna mtu yeyote ambaye atakutetea. Kwa hivyo mimi nataka tuwe na viongozi ambao wanaelewa taifa letu la Kenya. Nimeona Mheshimiwa Boniface Mwangi ameachiliwa. Mheshimiwa Boniface Mwangi ameachiliwa, lakini kulingana na ile dhuluma ambao wamepata Tanzania, hatuwezi kubali. Watanzania wametudhulumu sana. Watanzania ni wengi hapa nini? Watanzania ni wengi hapa Gikomba. Ni wengi tena sana. Wengi wao ni wale watu ambao unakuta kwamba wanatuma msaada. Wengine wanajifunga miguu eti ni maviwete. Hatutakubali wale wa Tanzania ambao wanatutia hasara katika taifa letu la Kenya. Kama ni hivyo basi tunataka wote waregeshwe. Wote waregeshwe katika nchi ya muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi hatutakubali kudhulumiwa na viongozi ambao wale viongozi wetu ambao wamefika, tunawashukuru na sana akina Boniface Mwangi na akina Martha Karua. Asante sana.